Mwanaharakati mmoja nchini Tanzania, Ahmed Kombo, ametoa mitazamo yake leo kuhusu mwelekeo wa vyama vya siasa nchini pamoja na kulinda maslahi mapana ya nchi, hasa kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huku pia akimshauri mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mbowe kufukuza baadhi ya watu ambao wapo katika chama hicho. Sasa haya ndo baadhi ya maneno ambayo mwanaharakati Ahmed Kombo ameweza kuyazungumza siku hii ya leo.
Nakuheshimu sana mzee wangu, naweza nikakuita baba, naweza nikakuita babu, na kuheshimu kwa sababu una busara. Jaribu kukaa na watu, ukiona watu kina Tundu Lissu hawakufai, fukuza, kwa sababu Tundu Lissu mpaka hivi sasa, mpaka kuna makundi ametumwa na wanaharakati kina Maria Sarungi, wametumwa, ameambiwa vipi, kahakikishe unamvuruga Mbowe, wanaharakati tukishika hicho chama. Ametumwa, ushanifahamu? Ndio maana ukiangalia kwenye space ya kina Maria Sarungi hakuna anachokizungumza zaidi ya wanahamasisha maandamano, wanahamasisha vurugu. Ndio kile kitu ambacho walikizungumza kipindi kile kina Dr. Slaa nani na huyu nani na Mwabukusi, kwamba wanataka kupindua nchi. Ni kwa sababu gani? Ndio maana Tundu Lissu anasema anapata nguvu kwa sababu anategemea wanaharakati. Tundu anategemea nini? Wanaharakati. Mbowe ni mtu ambaye mimi namkubali sana, ana akili sana yule mzee. Ana akili sana. Ile changamoto ndo anazidiwa wapi? Hawa watu wanamzidi wapi? Mbowe, mimi nakuheshimu sana unajua. Ila vijana waliotengenezwa mfumo wa kukuzunguka ni wahuni. Waipaya, muhuni kabisa, nakwambia uwazi. Kina hao Pambalo, sijui kina John Pambalo, wahuni. Kina Martin Maranja, wote wahuni. Alafu sasa hivi mmejitahidi, mmetengeneza bezi zenu, eti kuna kitu kinaitwa Tanzania Armed. Ni kijana wa Chadema. Alafu mnajuana. Tengenezeni forum nzuri, muonekane kweli nyinyi mna tija kwenye taifa hili. Mkichangia jambo, changieni kwa hekima, wekeni utaratibu ili muweze kufanikiwa. Mimi naomba nirudi tena kule kule. Kwanza mnataka hizi pesa kwanza mtuambie ziko wapi? Zile milioni 200 mlizopewa zile na ndugu yangu huyo Sabode ziko wapi? Marehemu na imani huyu mzee. Haya, nahitaji kujua hizo milioni 200 zimeenda wapi? Tunahitaji kujua mchango wa Hanang nao umeenda wapi? Tunahitaji kujua swala hili la John Vechen liko wapi? Nataka tumtolee majibu.